Kuwaombea marehemu wetu kwa kuwatilia ubani. Ubani unawasaidia nini marehemu? Ubani na moto havina mahusiano yoyote na dua, na hivi vitu vinaweza vikatupeleka sehemu mbaya kabisa ya ushirikina. Na mimi natamani kwa watu ambao wanafanya dua kwa ajili ya wazazi wao nini, kuondoa kabisa habari ya ubani kabla hatujaingia huko, lakini ubani uondoke kabisa, kwa sababu itikadi inayokuja kwenye ubani si itikadi nzuri, kwa sababu swala la moto kuambatanishwa na ibada ni kujifananisha na watu wakiitwa almajus. Majusi ni watu ambao walikuwa wakiabudu moto, wao wanaona Mungu wao ni moto. Sasa ukiangalia kitendo cha kuambatanisha dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu na moto na ubani ni kujifananisha na itikadi za watu. Na ukiuliza sasa maana yake ni nini kwenye dua, hakuna mtu mwenye majibu ya kueleweka. Na imefikia hatua ili ujue kwamba kinachokusudiwa si harufu nzuri. Kuna kipindi ukikosekana ubani watu wanachoma sukari. Haijawahi kuchoma sukari hapa. Watu wanaleta sukari weka kwenye moto. Maana yake sisi tunaabudu moshi. Ule moshi ndio tunaokusudia sisi. Sasa hapa kuna itikadi mbovu sana ambayo inatakiwa lazima iondolewe. Mimi ninavyofahamu, ubani unapochomwa kwenye kundi la watu ni kubadilisha hali ya hewa ya ile sehemu, kwa sababu watu ni wengi.